Ustaz, tabaruku hapo chap chap.
Panshaka tutaondoka tunaondoka zogo kubwa atakwisha wote tutafanya.
Pokea hapo ustaz, pokea hapo chepe hilo.
Zogo
Haya, mpe mwenzio, mpe mwenzio, mpe mwenzio.
Inakuja
Moja moja.
Kwa
Uko mchanga mwingi tu. Na hapa na hapa. Anzia nyuma kabisa. Haya, mpe mzee.
Isichimbe sana hii.
Hapa mchanga huu hapa. Anzia nyuma kabisa, anzia nyuma wote uondoke.
Angalia usije ukachimba kaburi lingine tena.
Kuja juu juu. Juu juu tu, juu juu.
Kuangua tu.
Basi matubu naenda kweli. Kama sana
Hapana, ngoja inuke juu kidogo. Inafitia hiyo, acha inuke juu kidogo.
Angalia huu mchanga wa juu juu kidogo, usichimbe lakini juu juu.
Sambaza, sambaza. Usiweke tuta.
Usichimbe kaburi.
Hapo inatosha. Shangaza hapa.
Inatosha, inatosha jamaa.
Inatosha basi jamaa basi.
Jamaa inatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tunamkaribisha Sheikh Khamis atupe kalima ndogo.
Mnasimamia kaburi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutanishwa hapa na jambo la kifo. Kifo ni utengano wa roho na kiwiliwili. Na kifo hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia aina mbili za umauti na aina mbili za uhai. Umauti wa kwanza ni toka roho zilipoumbwa mpaka roho inapoingia katika umbile la mwanadamu, mimba inapotimia siku 120. Huu ulikuwa ni umauti wa kwanza, na unaanza uhai wa kwanza unaofuatiwa na umauti huu Ili ufikie ule uhai wa mwisho. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah na hali nyinyi mlikuwa ni wafu, Allah akawapa uhai, kisha atawafisha, kisha atawapa uhai na kwake mtarejea. Lakini umauti huu umekuwa ni umauti ambao hauzoeleki, si kwa wanadamu wa kawaida tu, hata kwa mitume, hata kwa mitume umauti huu hauzoeleki. Lakini ni umauti ambao ni haki, ni lazima, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia kila mmoja kwa wakati wake, lazima turejee katika huu mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nao tuingie kwa ajili ya kufikia uhai wa mwisho. Sasa umauti wenyewe ni mawaidha, na ni jukumu letu sisi kuwaidhika na haya mawaidha ambayo tunayapata kupitia umauti. Lakini kubwa zaidi katika kuwaidhika kwetu ni kuikumbuka kesho ambayo ipo, kesho ile ambayo lau ingekuwa inakuja na kuondoka ama inakuja haina athari yoyote, ingekuwa ni afadhali. Lakini kesho ile ni ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kule fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Allah awaeleze yale mliokuwa mnayafanya katika ulimwengu, lakini kubwa zaidi ni kulipwa kwa yale ambayo mmeyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa msiba huu, tunaupokea na tunaamini ni kadari yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata wangekusanyika wanadamu duniani wote ili wakunufaishe na kitu chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Na hata wanadamu wangekusanyika ulimwengu mzima ili wakudhuru wewe kwa jambo lolote, hawawezi kukudhuru ila kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika. Kwa hivyo hii ni qadar, ni qadar, na sisi tuna haki ya kuipokea hii qadar. Hii ni qadar kwamba Allah ameandika haya, sisi tunayapokea na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu huyu, amrehemu ndugu yetu huyu, amlipe ndugu yetu huyu na amuingize katika pepo yake kwa huruma zake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi wafiwa, mama na ndugu wote, Allah awape subra, Allah awape sulwan, Allah awape faraja ya moyo ili waupokee msiba huu kama qadar, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kuvumilia katika msiba huu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair, na hatuna cha kusema bali kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama mtu anamdai, kama kuna deni.
Naam, kuna habari ya madeni yale, kama haki yetu ilikuwa tutangaza kabla, lakini yoyote, huyu ni kijana ambaye alikuwa anaamiliana na watu wengi hapa mjini. Kuna ambao amewakopa, kuna ambao waweza kuwa wamemkopesha yeye na kadhalika, au wamekopeshana. Basi yoyote yule ambaye ana jambo kama hilo, familia iko tayari kulipokea na kuchukua nafasi yake. Lakini pia kwa niaba ya familia tunawashukuru sana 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 kwa kutukimbilia katika msiba huu na kwa msaada wenu wa aina mbalimbali. Mmekuwa na sisi, mmetupa faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri za dunia na akhira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.